Bwana, kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba shirikisho la soka duniani FIFA litatuma wataalamu wake kufanya uchunguzi wa matukio ya migogoro ya kiuongozi baina ya TFF na vilabu, na watakuja hapa kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kile ambacho kinaendelea, lakini pia na kuangalia migogoro iliyopo baina ya TFF na vilabu pamoja na maamuzi na mwingiliano wa kimaamuzi ambao unafanyika. Na kama unakumbuka kulikuwa kuna ile sakata la dabi kati ya Simba na kati ya TFF na Yanga. Ni sakata ambalo limeenda mbali sana, watu wamejadili sana. Mwisho wa siku lilienda kuamuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kikao ambacho alikiitisha pale mkoani Dodoma. Lakini wakati wa mambo yote yakiwa yanaendelea, inaonekana kama FIFA ilikuwa inafuatilia vizuri ile sakata, na ndio maana wamekuja kufuatilia kwa ukaribu zaidi kuangalia migogoro ambayo ina kwamba migogoro hiyo ya kati ya TFF na vilabu inasababishwa na nini, lakini pia kuangalia maamuzi ambayo yanafanyika, nani ambaye ana influence hayo maamuzi. Sasa ukumbuke kwamba FIFA na FIFA kwenye kanuni zake huwa mara nyingi hawataki timu au kiongozi yoyote alazimishwe kufanya maamuzi na viongozi ambao sio watu wa mpira na serikali, kwa maana ya serikali. Ina maana kama itatokea serikali itaingilia michezo moja kwa moja, maana yake ni kwamba itakuwa hiyo nchi itakuwa imetenda kinyume na matakwa au na kanuni za TFF za FIFA. Na ndio maana mara nyingi ikibainika kwamba serikali imeingilia michezo, huwa mara nyingi ile michezo inafungwa kwenye nchi husika. Maana yake hata kwetu sisi Tanzania migogoro imekuwa ni mingi sana kati ya serikali na kati ya TFF pamoja na vilabu. Lakini sasa migogoro mara nyingi huwa inaishia kumalizwa kwa busara, lakini watu ambao wanatumika pia kumaliza hiyo migogoro kwa busara ni wale viongozi ambao wako chini ya shirikisho, wako kwenye mamlaka za serikali. Kwa maana hiyo migogoro haiji kumaliza na wale viongozi ambao wako kwenye mpira, kama ambavyo imetokea kwenye sakata la dabi kwamba kulikuwa kuna mgogoro kati ya Yanga na TFF na bodi ya ligi, lakini mwisho wa siku huu mgogoro haukumalizwa na viongozi wa soka, bali huu mgogoro umekuja kumalizwa na viongozi wa serikali kwa kutokana na picha ambazo zilitokea. Tafsiri yake ni kwamba serikali iliingilia michezo kwa njia ya tofauti kidogo, na hapa ndipo ambapo watu maswali yanakuja, na ndio maana pengine hata FIFA wameamua kutuma maafisa wake kuja kufanya uchunguzi, kwa nini migogoro hiyo inatokea mara nyingi na nani ambaye anasababisha migogoro hiyo iweze kutokea, na kama itabainika kwamba serikali imeingilia michezo kwa namna yoyote, manake Tanzania itafungiwa kujihusisha na masuala ya mpira kwa muda wa miaka au kwa muda fulani mpaka pale ambapo tatizo litakuwa limemalizika. Na pengine Simba na Yanga kuna mmoja wao ambaye ameenda kuripoti kwamba hili tatizo kati ya Yanga na Simba limekuja kumalizwa na serikali na sio mamlaka za soka. Na of course tunajua hao wote waliitwa Ikulu na picha zilipigwa na zilionekana, na kile ndio kitu ambacho pengine FIFA pia wamekiona, au labda kuna mdau walienda kushtaki na mambo kama na au kuna namna walifuatilia wakagundua kwamba kuna namna ili sakata la dabi halijamalizwa na viongozi wa mpira, limemalizwa na viongozi wa serikali, na ndio maana wameamua kutuma watu wao kwa ajili ya kufanya uchunguzi, na watu hawa watatoa siku za hivi karibuni na wataanza uchunguzi wao, na kama itabainika kwamba hii migogoro ambayo inatokea ina chanzo ni TFF na kuna influence ya watu kutoka serikalini, maana yake ni kwamba watakuja, tutafungiwa kujihusisha na mpira kwa muda fulani. Lakini pia FIFA wamewaeleza TFF kwamba watafanya uchunguzi watafuatilia kwa ukaribu uchaguzi wa TFF ambao utafanyika jijini Tanga tarehe 16 mwezi wa 8. Na ukumbuke kwenye uchaguzi mkuu wa TFF kuna vitu vingi vinatajwa ndani yake. Kwa hiyo wao pia wameamua kuingia front kufanya uchunguzi kwa sababu pengine kuna influence pia ya serikali kutaka kuweka aina fulani ya viongozi madarakani kwenye shirikisho la soka Tanzania bara, na ndio maana pengine wameamua kufuatilia kwa karibu zaidi. Mimi nitaendelea kuwapa tu update ya kile ambacho kinaendelea, lakini mpaka hivi sasa ni kwamba tayari TFF wanachunguzwa na FIFA kutokana na migogoro ambayo inatokea mara nyingi kwenye soka letu kati ya vilabu na shirikisho, na kama itabainika kwamba kuna namna TFF inaingiliwa kwenye maamuzi na serikali, maanake tutakuja kufungiwa. Kwa hiyo hii limewahi kutokea kwenye mataifa mengi, kama nakumbuka Kenya waliwahi kufungiwa kwa sababu waziri wa michezo wa Kenya aliweza kuingilia masuala ya kimichezo Wakafungiwa kwa muda, kama unakumbuka ilikuwa karibia miaka 2, lakini pia Congo Brazzaville ni juzi tu hapa ametoka kufunguliwa kwa sababu serikali yao iliingilia masuala mbalimbali ya michezo. Lakini hivi ni vitu ambavyo vinatokea mara nyingi kwenye mataifa mengi duniani kwamba ikitokea serikali ikaingilia masuala ya michezo kinyume na kanuni za michezo, ni rahisi sana kwenda kufungiwa. Kwa hiyo hata sisi kama itabainika kwamba TFF imeingiliwa na serikali kwenye maamuzi yake, maana yake tutafungiwa kwa muda mpaka pale ambapo tutaweza kumaliza hiyo migogoro. Lakini kwa taarifa ambayo iliyopo ni kwamba maafisa hao watashuka, watakuja nchini siku za hivi karibuni na uchunguzi utaanza mara moja. Lakini pia wakati huo uchunguzi unaanza, watafuatilia pia kwa ukaribu uchaguzi wa TFF ambao utafanyika pale jijini Tanga, na kama itabainika pia kwamba kuna viongozi ambao wanaingia kinyume na utaratibu, maana yake wanaweza pia kwenda kuadhibiwa kwa namna yoyote kupitia kanuni za FIFA. Lakini pia nikukumbushe kitu, nikupe alati moja. Tangu mchezo wa dabi umehamishwa kupelekwa tarehe 25, hakuna hata kiongozi wa Simba ambaye amezungumza chochote wala peji yao haijazungumza chochote. Kwa hiyo huenda pia Simba imechangia kwa namna moja ama nyingine kwenye hili ambalo linaendelea, kwamba pengine wameenda kuripoti kule FIFA kwamba kuna moja mbili tatu, na FIFA baada ya kupata hiyo ripoti wameamua kuja kufuatilia kwa karibu. Kwa hiyo uchunguzi utafanyika kuanzia leo, siku yote kuanzia leo, na kama itabainika hivyo basi tutafungiwa kwa muda usiojulikana.